Na mimi ningependa nijitambulishe.
Ndio.
Kwa majina naitwa Amosi Saimoni. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, natokea Mbeya. Namshukuru Mungu ambaye amenipa neema siku ya leo nimeweza kufika hapa Praise Power.
Ndio.
Haikuwa rahisi, lakini kwa neema ya Mungu ameniwezesha nimeweza kufika hapa.
Kabisa. Unajisikiaje kuwa Praise Power?
Kwa kweli najisikia vizuri. Sikutarajia, lakini kwa neema ya Mungu ameniwezesha nimeweza kufika, najisikia vizuri.
Kipi ambacho sasa hukutarajia?
Sikutarajia kwamba kuna siku nitapata nafasi ya kufika mahali hapa,
Mungu amekuwa mwaminifu.
ila Mungu amekuwa mwaminifu, ameniwezesha nimeweza kufika.
Sawa, naona umeambatana na mimi niseme ni rafiki yako au ni nani? Au ndo meneja?
Hapana, kwa kweli meneja bado sina.
Kwa hiyo ajitambulishe mwenyewe tumfahamu.
Anaweza akajitambulisha.
Karibu.
Naam, na kwa majina mi naitwa Franci Daniel Petro, ila pia katika mitandao yangu nilikuwa nikitumia Franci DJ Petro, na mimi pia ni mwimbaji, japo kwa leo nimemsindikiza rafiki yangu ambaye rafiki yangu kipenzi sana, tunapendana sana, kwa hiyo na yes, sababu anasema hata ndege aruka pamoja.
Na mpaka mnafanana. Kumbe mkipendana sana mnafanana pia.
Yes, lazima afanane.
Wanafanana.
Yes.
Hongereni sana. Kwa hiyo wewe ni mwimbaji lakini pia ni DJ.
Naam. Naam, pia hiyo nilifanya kidogo kwa kipindi hicho ambapo kwa sijaokoka kipindi hicho nilikuwa nikifanya katika zile miziki ya kidunia, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa nimemjua Bwana Yesu, maana sema mkiifahamu hiyo kweli na itaniweka huru, na kweli imeniweka huru.
Ndio. Sasa mbona mimi najua madj waga wamechangamka. Bwana Frank sana wamepoa hivyo.
Na
Sawa, sijui kazini huko mambo huwa yanakuwaje. Amos, tuko na wimbo hapa unaitwa Ujumbe. Ukisikiliza huu wimbo, ukiutafakari kuna maneno ambayo kiukweli yanatupa taswira halisi ya maisha ambayo tuko nayo.
Ndio. Yes.
Kama unachagua kuwa vuguvugu, kuwa vuguvugu, kama unachagua kuwa baridi, kuwa baridi, kama unachagua kuwa moto, kuwa moto. Lakini inabidi usimame sehemu moja. Sasa mimi nisiuzungumzie wimbo.
Ndio.
Tuanzie hapa. Kwa nini Ujumbe?
Ukisoma katika kile kitabu cha Amosi 8 ule mstari wa 11 na ule mstari wa 12, nadhani utaikuta hiyo habari yote iko hapo kwenye hicho kitabu.
Ndio.
Ilikuwa ni siku moja ambapo nilikuwa nipo kwenye maombi. Wakati nipo kwenye maombi, Mungu akawa amenisemesha kwa ajili ya huo ujumbe
Ndio.
kwamba kuna kipindi ambacho kinakuja ambapo watu wataanza kuhangaika kutafuta neno la Mungu. Maana ukiangalia katika ulimwengu tulio nao kwa wakati huu, neno la Mungu kila mahali linahubiriwa, ambapo kiasi kwamba watu au wasikilizaji au watazamaji ni kama yani kuna namna ambavyo wanaanza kuzoea, kwa sababu kila mahali utasikia neno la Mungu linahubiriwa.
Ndio. Ndio. Neno linahubiriwa kweli.
Yes, lakini kuna kipindi ambacho kinakuja ambapo neno hilo halitaweza kuhubiriwa kwa sababu ule wakati ambao Yesu alikuwa ametangaza kwamba atarudi tena kuja kulichukua kanisa lake unakaribia.
Na huu wimbo uliandika ukiwa katika mazingira gani pengine?
Huu wimbo ilikuwa ni siku moja nilikuwa kwenye maombi. Wakati nipo kwenye maombi usiku, huo wimbo ulinijia ukawa unaimba ndani yangu.
Ndio.
Nikawa ninasikia kwamba waambie watu waweze kujiandaa. Kwa hiyo ilikuwa ni usiku, wimbo nikasikia tu naimba ndani yangu, naimba ndani yangu. Basi ilipofika kesho asubuhi, ule wimbo kawa haujatoka, bado unaendelea kuimba ndani yangu.
Kwa hiyo ilikuchukua muda gani baada ya kupata huo wimbo ukiwa usingizini mpaka kwenda kurekodi? Ilichukua muda gani hapo?
Kwa kweli haukuniachia. Yaani haukuniachia kabisa. Yaani ilichukua kama siku tatu. Maana ni kitu ambacho kilikuwa kinanisukuma ndani kwamba nikaimbe.
Ndio.
Kwa hiyo nilifanya juu chini, nikaweza kutafuta hela, nikaenda kurekodi huo wimbo.
Ukiachilia mbali nyimbo ambazo uko nazo, Ujumbe imekuwa ni wimbo wa ngapi?
Ujumbe umekuwa ni wimbo wa pili katika nyimbo zangu.
Eh? Na wimbo wa kwanza?
Yeah. Wimbo wa kwanza Natazama Kule.
Na huo ulikuwa katika mazingira gani? Unatazama kule, yaani baada ya kutazama kule unauona ujumbe.
Yes.
Natazama kule ni ilikuwa katika mazingira gani huo wimbo?
Natazama Kule ni maisha ambayo nilikuwa ninayapitia. Kuna kipindi nilipita mahali pagumu kidogo, lakini nilivyoendelea kumtafakari Mungu na kutafakari ukuu wake ndani yangu, nikawa ninasikia kwamba niko pamoja na wewe, na kwa sababu hiyo aina ya mazingira ambayo nilikuwa ninapitia na jinsi ambavyo nilikuwa ninaonekana vilikuwa ni vitu viwili tofauti, kiasi kwamba mtu anaweza kukuuliza kwamba unapitia kwenye shida hii alafu bado una furaha, alafu bado una amani.
Ndio. Ndio.
Ndio nikapata hivyo kwamba ninatazama ambako wengine hawatazami, manake ninaona zaidi kesho kuliko leo.
Ndio. Na maisha ya huduma ya uimbaji kwa upande wako, maana tumeanzia mbele turudi nyuma sasa.
Ndio.
Maisha ya huduma yako wewe, kwa sababu wewe ni mtu wa Mbeya.
Ndio.
Unajua watu wa Mbeya wamebarikiwa. Ni huduma ya uimbaji kule ni nyumbani kabisa.
Yes. Ndio.
Sasa upo katika kundi kwamba nimezaliwa katika familia ya Kikristo, pengine kuhudhuria Sunday school nikajikuta naingia kwenye huduma ya uimbaji, au ni msukumo upi ambao umekuingiza katika huduma ya uimbaji?
Katika huduma ya uimbaji nadhani ni kitu ambacho nilizaliwa nacho tangu nikiwa mdogo.
Aha.
Nikiwa darasa la pili, yani nikiwa darasa la pili nilikuwa ninaachiwa majukumu, yani zile kwaya, unajua kijijini kuna zile kwaya ambazo zinakuwa kwaya za wakubwa na kwaya za watoto, lakini mimi walikuwa wananichukua kwenye ile kwaya ya watoto wananiweka kwenye kwaya ya wakubwa nikiwa kadogo hivi, mpaka wananibeba hivi wananisimamisha ili niweze kuimba au kuweza ku nani.
Ndio. Na nani ambaye alikusimamia mpaka leo hii umejitafuta, umeamua kumtumikia Mungu? Kwa sababu kuimba, yani kuzaliwa una huduma sio kuja kutumika.
Ndio.
Kuna watu wengi ambao kweli wamezaliwa pengine na hizo huduma, lakini hawako katika huduma, yani hawatumikii huko.
Yes. Ndio.
Sasa kitu gani au ni nani ambaye alikuwa ni msukumo mkubwa ambaye anakwambia Amos, inabidi kesho yako inabidi hiyo hivi? Ni nani?
Aliyeweza kunisaidia zaidi na kunitia moyo kwamba una kitu utatakiwa ukiachilie ni Martha.
Ndio. Martha.
Ndio.
Martha gani sasa?
Martha Mwaipaja.
Ah, malizia. Ehe, hapo kwa Martha. Kwa nini Martha? Ilikuwaje? Kwa nini Martha?
Kwa sababu nilipokuwa nimetoka Mbeya kuja huku Dar es Salaam, nilikuwa ni mtu ambaye ndio, pamoja na kwamba nilikuwa natumika, lakini nilikuwa sijaokoka.
Eh.
Nilikuwa ninatumika tu ile, yani nilikuwa ninaweza kuimba.
Kwa sababu umezaliwa na kipaji.
Yes. Nilikuwa ninaalikwa ndio kwenye makongamano kwenda kuimba, lakini nilikuwa sijaamua ndani yangu.
Ndio.
Yaani nilikuwa naimba tu kama ni kibarua, lakini nilikuwa bado sijafanya maamuzi ya kuokoka.
Kuokoka. Kwa hiyo Martha alikuwa sababu ya wewe kuokoka.
Ya, alikuwa sababu ya mimi kuokoka pamoja na mume wake.
Sasa yeye amekuwa sababu ya wewe kuokoka. Mimi nimekuuliza kwamba aliyekusukuma sasa kwenye huduma, yeye amekuwa sababu ya wewe kuokoka, lakini muda huo ulikuwa unatumika.
Yes.
Ina maana ulikuwa unatumika kabla hujaokoka. Martha akaja kukupa sababu ya kutumika ukiwa umeokoka. Tumika ukiwa unamjua Kristo.
Ndio.
Unaimba nyimbo za Injili, unahubiria watu, lakini wewe bado hujaokoka.
Ndio.
Uliwezaje kuhubiria watu wewe ukiwa hujaokoka? Kwanza uliwezaje?
Kama nilivyosema kwamba kitu nilikuwa ninacho ila sikukiweka kazini, au ni kitu ambacho nilikuwa nacho, nina uwezo wa kukifanya, nikiingia kila kitu kinafanyika, lakini bado mimi ndani yangu nilikuwa sijakipa uhalali, yani sijakimiliki yani.
Unacho. Sawa. Ndio. Kwa hiyo Martha, mbali na kukupa sababu ya kuokoka, ni jambo gani lingine ambalo sasa alikusukuma nalo ukasema dada Martha amenivusha kutoka hapa?
Kwa kweli nilivyookoka ndipo hayo mawazo yalianza kunijia. Kwanza nilipookoka tu, Nikaongozwa sala ya toba.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu alinipa neema ya kusimama, yani kujisimamia.
Ndio.
Kiasi kwamba wakati ninaanza kuomba nikaamua kwamba Mungu, nimeamua kuanza kukutumikia wewe. Nikaweza kupata neema kiasi kwamba nikimuomba Mungu kitu au nikiuliza kitu,
Ndio.
yani niseme hivi, niliweza kupata neema ya kwenda mbele za Mungu kwa sababu Martha kwa kweli amenisaidia sana katika kunijenga kwamba yani unapoamua kuokoka na kumtumikia Mungu unaweza ukaenda wewe mwenyewe mbele za Mungu na ukamuuliza Mungu kitu na akakujibu.
Ndio. Kabisa.
Unaweza ukaenda mbele za Mungu na kumuuliza kwamba Mungu, mimi umenitia kitu gani? Kwa sababu ndio ninaona ndani yangu kuna kipawa ninatumika, lakini yani ninaanzaje? Unajua kuna wengi ambao wanatumika na wanatumika, wanamtumikia Mungu vizuri kabisa, wanaimba, wana vipawa vizuri, lakini havina maelekezo kiasi kwamba unaanzaje na unamalizaje.
Ndio.
Na ndio maana utakuta kuna huduma nyingi ambazo watu wengi wanafanya vizuri, lakini huwa hazina maelekezo ya Mungu ndani yake.
Sawa, natamani uongee neno moja kwa Martha.
Ndio.
Sema kitu.
Kwa kweli ninampenda sana. Nampenda sana Martha kwa sababu Mungu alimtumia yeye kuweza kuni.
Kuwa Amosi Saimoni ambaye tunakuona leo.
Ndio.
Sawa, msikilizaji, niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili kwenye wasaa mzuri kabisa wa On the Table siku hii ya leo. Anaitwa Amosi Saimoni. Amos bana anatokea kule Mbeya ambako mchele unapatikana. Unalima lakini
Yeah, nyumbani ndio tunalima mchele.
wewe kama wewe,
Wazazi wangu wanalima.
sio wewe. Maana vya wazazi ni vya wazazi, vya wazazi sio vyako,
Yeah, mimi bado sijafanikiwa kuanza kulima ila
kwa sababu kilimo hakina issue.
hapana, sio kwamba hakina issue. Yaani ni namna tu ambavyo bado.
Sawa, tukielekea kutamatisha Amos, natamani kufahamu sasa, umekuwa ni mwimbaji lakini pia wewe ni mwalimu wa waimbaji wengine, sio mwimbaji tu, lakini pia wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unalizungumziaje hili na unajipaje muda kuweza kuyakamilisha majukumu yote haya?
Kwa kweli niseme ni neema ya Mungu ambayo inanisaidia mpaka ambapo nimeweza kufika hapa. Ninamshukuru Mungu ameweza kunisaidia mpaka sasa nina album
Ndio.
ambayo nina nyimbo 8 ambazo nimefanikiwa kushuti video ziko 5. Katika hiyo album ya nyimbo 8 nimefanikiwa kushuti video 5 na ninamshukuru Mungu ameniwezesha mimi kama mimi sina management. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu mpaka hapa ambapo nimeweza kufikia.
Sawa sawa. Kunakuwa na kipindi cha nyuma, mimi nafahamu kulikuwa na ukikamilisha hivyo album unaandaa uzinduzi.
Ndio. Yes.
Imekaaje kwa upande wako? Umeshaizindua au una mpango wa kuzindua au unatumia tu ndugu jamaa na marafiki kwamba nina nyimbo zangu hizi hapa?
Hapana, nina mpango wa kuzindua, nadhani mwaka huu kama kwenye mwezi wa 6 hivi nitaweza kuzindua album.
Na kwa sasa tukihitaji hizi nyimbo tunazipataje, Amos?
Kwa sasa hivi unaweza ukaingia YouTube, kwenye akaunti yangu unaandika Amosi Saimoni, unaweza ukazikuta pale. Kuna baadhi ya video ambazo ziko nimeziweka, na kuna nyingine ambayo nitaiweka leo saa 2.
Ndio.
Saa 2 usiku kuna video ninaiachilia.
Msikilizaji, sikiliza vizuri hapa. Mfuatilie Amos kwenye YouTube channel yake, anatumia Amosi Saimoni. Nyimbo nyingi ziko pale ikiwemo na ujumbe. Ujumbe ushafanywa video?
Yes, ujumbe ipo tayari.
Ujumbe iko tayari na nyimbo nyingine, na saa 2 anatuambia hapa kwamba anaachia wimbo mpya. Kwa hiyo mimi natamani wewe wa kwanza kuweza kuona wimbo huo ni wimbo gani, ameweza kutuambia hapa mapema.
Yeah, kwa hiyo wasikilizaji, napenda kuambia kwamba saa 2:30 kuna saa 2:30 usiku kuna nyimbo naiachilia.
Usiku.
Ni nyimbo ya wakati, nyimbo nzuri sana ambayo kwa msikilizaji ambaye ataweza kuisikia nadhani atapata kitu, kwa sababu si Namshukuru Mungu, yani sifanyi kitu kwa jinsi ambavyo wengine wanafanya tu wanajisikia.
Au wengine ni akina nani?
Kwa sababu najua asilimia kubwa katika huu ulimwengu wa sasa tulionao
Ndio.
kuna watu ambao ndio wanatumika,
Wanatumika, lakini wani kurahisishie, wanatumika lakini ehe.
lakini huwa wanatumika kwa ajili ya kujifurahisha wao au zaidi kwa ajili ya maisha yao. Yaani hawalengi ile kusudi la Mungu kwamba unapotumika unatumika kwa ajili ya jamii, unatumika kwa ajili ya watu, lakini nadhani wanatumika zaidi kwa ajili ya ubinafsi.
Ndio, sawa sawa.
Yeah.
Sasa Amos, mimi natamani hapa utupe akapela ya huu wimbo huu wa ujumbe. Si utamshirikisha Bwana Francis, mimi sijui. Wakati tunaelekea kumalizia hapo, uweze kutaja mawasiliano yako kama mtu anakuhitaji kwa ajili ya huduma yako binafsi, lakini pia kama kuna mwimbaji au kikundi cha kwaya ambacho kinatusikiliza muda huu kinahitaji mwalimu. Amos, Mungu amempa neema, amemkirimia vipawa vingi sana ambavyo yeye binafsi yuko tayari kwa ajili ya kuvitoa. Kwa hiyo mimi natamani hapa tupate akapela alafu.